Tanga Television, the City Station.
Mheshimiwa Waziri, mimi leo sitakuwa mzungumzaji sana, ila leo nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa shukrani. Ukisoma maandiko ya dini ya Qur'ani tukufu yanasema ya shukuru nafsi ya shukuru Allah, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Lakini ukisoma Biblia inasema tunapaswa kushukuru kwa kila jambo. Lakini Qur'ani nayo ikaendelea ikasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Mheshimiwa Kamwele, nenda kamwambie Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Pangani tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Jamii ama watu wakipata kiongozi mpigania haki, jamii hiyo hufurahi. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni waziri wa ujenzi, leo wananchi hawa na sisi wabunge tumepiga suti, tumefurahi kwa sababu ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani. Piga makofi ndugu zangu. Ni ahadi ya muda mrefu sana. Wazee wetu wamekufa, hajawahi kuiona barabara ya Tanga Pangani Saadani. Mimi leo mbunge, nimesoma shule ya msingi, nimesoma sekondari, mpaka leo nimekuwa mbunge, lakini barabara hii tulikuwa tukisikia maneno ya upembuzi, tumeendelea kupembuliwa, lakini Mheshimiwa Waziri leo umejengwa kwa matendo. Asante sana, Mungu akubariki sana. Niliwahi kuuliza bungeni, leo mambo yanakuwa mengi, tunaambiwa barabara imepembuliwa, hii imefanyiwa usanifu, hivi najiuliza inapembuliwa mpaka lini? Lakini tuliambiwa serikali inaonyesha nia, lakini nilisema hata Ramadhani ukifunga lazima uonyeshe nia, lakini ikifika jioni tunafuturu. Wali mtamu sana kwa maini, lakini ukikaa sana unakuwa kiporo, na kiporo kikikaa sana kinachacha, mwishowe kinaumiza tumbo. Mheshimiwa Kamwele, wewe ni mzee wangu na umenilea, lakini kwa muda mchache, kwa kazi kubwa, leo umekwenda kutufuta machozi sisi wananchi wa Pangani. Hatuna lugha nyepesi sana na watendaji wako. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akufanyie wepesi. Lakini hakuna shukrani yoyote ambayo tunataka tuiseme. Shukrani ambayo tunakwenda kumpa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na sisi ni watu wa Pwani, wanasema hisani inarejeshwa na hisani, wema utalipwa kwa wema. Kamweleza 2020 na tunaanza kwenye serikali za mitaa, hakuna kijiji hata kimoja kitakachokwenda upinzani, vyote vinakwenda Chama cha Mapinduzi. Na nalisema hilo kwa sababu ukimuona kobe juu ya mti, huyo kobe amepandishwa, hapandi mwenyewe. Na ukiona leo ujenzi wa barabara, leo hadi Mheshimiwa Mfugale yuko hapa, wataalamu wote, waziri yuko hapa, ni kwa sababu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mtake ndio hivyo, mtaki ndio hivyo hivyo. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana, lakini tumeona leo hapa umetiwa saini na Wachina. Mimi siwezi kusema Kichina, lakini muombe tafsiri Mchina. Ujenzi huu wa barabara ya Tanga Pangani utahitaji vibarua. Tunaomba vibarua wote ambao wanaweza kufanya vijana wetu watokee hapa hapa Pangani na Tanga. Lakini la pili ambayo siwezi kulizungumza kwa Kichina, leo hii watataka kupikiwa chakula, hakuna sababu ya kubeba wapishi kutoka Dar es Salaam, wapishi wapo hapa Pangani. Yeye atasema nataka vya chumvi chumvi au nataka vya chokochoko, vyote vinapatikana hapa kwenye ardhi ya Pangani. Kwa hiyo sisi tuko vizuri sana. Lakini wananchi wa Pangani, ujenzi wa barabara.
Akubariki sana. Mimi sina maneno mengi sana. Hii ni heshima kubwa uliyoifanya ujenzi wa barabara, lakini na kwako kule Katavi sitosahau katika swala zima la maji. Umenilea vizuri sana waziri wangu. Leo katika wilaya hii ya Pangani kama sijawa mbunge, umenipa visima 22 kwa ajili ya kutatua tatizo la maji. Mimi kama sijawa mbunge, waziri wewe ndio umesema mto huu wa Pangani natoa fedha kwa ajili ya kuyatumia maji ya Pangani. Mheshimiwa Waziri, asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akufanyie wepesi katika majukumu yako unayofanya. Na laiti kama ungekuwa unataka kuongeza mke mwingine ningekupa dada yangu Mheshimiwa Waziri.
Tanga Television, the City Station.